Ndugu wananchi, mwaka 2024 ulikuwa mwaka wa kihistoria wenye mafanikio na unaotupa matumaini zaidi tunapoitazama kesho ya taifa letu. Ndugu zangu, ziara tulizozifanya katika nchi 16 duniani zilituwezesha kujenga mahusiano ya kidiplomasia na kiuchumi. Ziara yangu nchini Jamhuri ya Korea ilifanikisha kupatikana fedha za masharti nafuu kiasi cha dola za Kimarekani bilioni 2 milioni 500 kwa ajili ya kutekeleza miradi katika sekta za maendeleo. Kupitia fedha hizo, pamoja na mambo mengine, tajenga kituo cha kisasa cha mafunzo ya reli, chuo cha mafunzo ya anga na urubani, ujenzi wa kituo cha kusambaza umeme Nyakanazi na kituo cha uchenjuaji wa madini na maabara za kisasa za vito. Miradi mingine itakayoangaliwa ni mradi wa uendelezaji wa hospitali ya taifa Muhimbili, ujenzi wa kongani ya viwanda Bagamoyo na ununuzi wa mabehewa ya abiria na mizigo kwa ajili ya kipande cha reli kutoka Mwanza hadi Isaka, ujenzi wa bandari ya Wete na ujenzi wa bandari ya uvuvi Bagamoyo. Tukiangazia miradi ya kimkakati, baadhi yake tayari imefikia hatua za kutoa huduma. Bwawa la Mwalimu Nyerere limeanza kuzalisha umeme na kufanya hali ya huduma za umeme nchini kuimarika. Uzalishaji kwa sasa umefikia jumla ya megawati 3169 ikilinganishwa na mahitaji ya megawati 1888. Mwaka huu pia nchi yetu ilikumbwa na jinamizi la ajali za barabarani. Takwimu za Jeshi la Polisi Tanzania zaonyesha kuwa kati ya mwezi Januari hadi Disemba mwaka huu nchi yetu ilishuhudia jumla ya ajali 1735. Ajali 1198 kati ya hizo zilisababisha vifo vya ndugu zetu 1715. Hii ni idadi kubwa sana. Ndugu zetu wengine 2719 walijeruhiwa katika ajali za barabarani. Asilimia 97 ajali hizi zimetokana na makosa ya kibinadamu, kubwa kabisa ikiwa uzembe wa madereva. Vile vile uendeshaji hatari na mwendo kasi ambao kwa pamoja ni asilimia 73.7 ya ajali zote. Niwatake Wizara ya Mambo ya Ndani na Jeshi la Polisi Tanzania kuongeza mikakati ya kuzuia ajali zinazosababishwa na makosa ya uzembe. Katika mwaka tunaoanza muda mchache ujao, serikali yetu itaendelea na kuimarisha na kusambaza huduma za kijamii, afya, elimu, maji na umeme. Itachochea maendeleo kupitia ujenzi wa miundombinu, kuwaongezea fursa vijana na wanawake katika biashara ndogo na za kati na kuimarisha ustahimilivu wa taifa. Tutatoa kipaumbele katika utekelezaji wa miradi ya kupunguza msongamano katika miji mikubwa kama vile Dar es Salaam, Arusha, Mwanza, Mbeya, Dodoma na kurahisisha usafiri na usafirishaji katika miji inayokuwa kwa kasi. Nikihitimisha, niseme tu kwamba mwenendo mzuri wa uchumi, uwezo wa kukabiliana na changamoto na kusimamia mipango yetu na ari kubwa ya wananchi kujiletea maendeleo vinatupa sote matumaini makubwa sana tunapoingia mwaka 2025. Katika mwaka ujao 2025 na mengine mingi inayokuja, namwomba Mwenyezi Mungu atujalie afya njema na furaha mioyoni mwetu. Tujaliwe uwepo wa amani na utulivu nchini, heri na fanaka katika maisha yetu. Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania. Asanteni sana kwa kunisikiliza na watakia mwaka mpya wenye heri.
Makofi mengi sana sana kwa mama la mama. Makofi mengi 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 mengi. Wapi makofi ya mama? Wapi makofi ya mama? Wapi makofi ya Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan? Yes. Ni ngao zetu Tanzania na watu wake, ibariki Tanzania, ibariki Tanzania, tubariki watoto wa Tanzania.
ST Bongo, nyumbani kwanza.